Wayustahabu lilmar'ati, na imependekezwa kwa mwanamke, izalatu ma nabata min sha'rin fi lihyatiha wa sharibiha, kuondoa nywele zilizoota kwenye kidevu chake na kwenye upande wa masharubu. Kuna baadhi ya wanawake wanamea ndevu, kuna baadhi ya wanawake wanamea masharubu haya juu ya mdomo wa juu. Anatakiwa huyu mwanamke ikiwa amemea ndevu, hata kama ni tatu ni nne, kwa sababu hazimei nyingi, au yametoka design ya masharubu kwenye mdomo wake hapa juu, basi anatakiwa kisheria mwanamke huyu anyoe zile ndevu ama azitoe zile ndevu na yale masharubu ayaondoe. Wadhalika, na hilo, lianna hadha sha'ra nabitun fi mahali ghairi mu'tadin, ni kwa sababu hizi nywele zimeota sehemu ambayo siyo ya kawaida kwa mwanamke. Fahuwa mushawihun lilkhilqati, jambo hili la kumea ndevu kwa mwanamke au kumea masharubu ni jambo ambalo linabadilisha lile umbile lake. Mwanamke hakuumbwa na Allah awe na ndevu wala awe na masharubu. Sasa asiseme ya kwamba mume wangu wajua nikianza kunyoa nyoa hizi ndevu zitakuwa nyingi, kama watu wanavyosema wengine, nikianza kuzinyoa nyoa jua zitakuwa nyingi. Hapana, watakiwa uzinyoe hizo ndevu na hayo masharubu pia uyaondoe. Waonaje mke sharubu ndevu na mume sharubu ndevu, inakuwaje ndani ya nyumba? Yaani huu ni ulimwengu wa kambare. Kuna samaki anaitwa kambare. Kambare huyo ana ndevu mtoto, mama ana ndevu, baba pia ana ndevu. Kwa hiyo ndani ya nyumba mke awe na ndevu na masharubu kadhalika na mume. Hii haipendezi, na ndio maana mwanamke hakuumbiwa vitu kama hivi. Sasa vinapomtokea kisheria anaruhusika aondoe ndevu zile na ayaondoe masharubu yale. Nenda kwenye kitabu Mawahibul Jalil, kitabu nambari 4 ukurasa 220, na uende kwenye kitabu Majmuu Linawawi, kitabu nambari 1 ukurasa 290. Pia nenda kwenye kitabu Majmuu Linawawi ukurasa wa kwanza, kitabu nambari 1 afwan, ukurasa 378, wa fi sharhin limuslimin kitabu nambari 3 ukurasa 149. Haya maneno utayapata. Waqala Ibn Baz rahimahullah, mwanachuoni Ibn Baz amesema, Mwenyezi Mungu amrahamu, la yajuzu, haifai, akhdhu sha'ri alhajibaini, kunyoa nywele za nyusi kwa mwanamke, wala takhfifu minhuma, wala kuzipunguza hizo nyusi kwa mwanamke, lima thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa jinsi ilivyothibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, laana rasulullahi namiswata walmutanamiswata, amemlaani Mtume wa Mwenyezi Mungu yule ambaye atanyoa nyusi zake na yule ambaye mwenye kunyolewa nyusi, yani mnyoaji na mnyolewaji wote wana laana kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na leo haya yanafanyika ndani ya majumba, hayafanyiki. Mwanamke anakaa kwenye kioo au kama yuko na dressing table anakaa, basi anaanza kuzinyoa zile nyusi mpaka zinakuwa kipara, kisha anauchukua wanja anaupaka ule mwembamba, tunasema ni mwezi mwembamba ule unapoandama. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mimi nilipokuona nilikuona na nyusi zako nyingi, pengine nilipenda hizo nyusi zako kuwa nyingi. Sasa leo unaingia kwenye dressing table siku ambayo ni ya harusi, wallahi unakwenda kupakwa mijiwanja, hatimaye asubuhi tukija tukionana ule wanja umekwisha, katika bapa lako la uso hizi nyusi hakuna, umezipiga kipara. Huu ni mtihani, lazima umkasirishe huyo mwanamume. Sasa sheria imekataza wanawake kujinyoa nyusi hizi, na si kwa wanawake tu, hata wanaume, kwa sababu kuna wanaume ambao wanautamani huo wanauke, wale ambao ni mashoga. Kama hujawahi kukutana nao, fanya bidii ukutane nao, uangalie hizi nyusi zipo ama hazipo. Wallahi huwa zinanyolewa pia, kunawekwa alama ya wanja peke yake na rangi ya mdomo wanapaka. Mimi nishaona hivi nikashuhudia kwa macho yangu mawili. Kwa hiyo masala hayo hayafai.
Hadithun sahih, hadithi hii ni sahih, ameisahihisha Sheikh Albani fi Ghayati al-Marami, utaipata kwa nambari 95. Nenda kwenye kitabu Fatawa bin Baz, kitabu nambari 10 ukurasa 51, haya maneno utayapata. Wa sababu tahrimi dhalik, na sababu ya kuharamishwa kunyoa wanawake nyusi hizo, liannahu min taghyiri khalqi llah, ni kwa sababu wanawake wanapozinyoa zile nyusi zao wanabadilisha umbile waliloumbiwa na Allah. Hii ndo sababu ya kwanza. Ni sawasawa yule mwanamke anamwambia Allah jalla fi ula, mimi nilitaka uniumbe nikiwa na nyusi kiasi hichi, leo umeniumba kinyume na ninavyotaka mimi. Sasa unamrekebisha Mungu, unamwambia ulikosea kuniumba, mimi nataka kuwa katika staili hii. Jambo la kwanza, unabadilisha umbile la Allah. Waliannahu min amali ljahiliyati, sababu ya pili ni kwa sababu hili jambo la kunyoa nyusi kwa kina mama ni jambo ambalo linatokamana na ujahilia, linatokamana na washirikina na makafiri, ndio wanafanya jambo hili. Wa min shi'ari albaghaya walfawasiqi, na sababu ya tatu ni kwa sababu hii ni alama ya wale wanawake ambao ni malaya na wale wanawake ambao ni mafuska, wanafanya zinaa katika ulimwengu huu. Fanaha nabiyu sallallahu alayhi wasallam, akalikataza Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo hili. Kwa nini? Anitashabuhi bihinna, kujiepusha na kujifananisha na malaya kama hawa. Wake zetu, mama zetu, dada zetu hawafai kunyoa nyusi zao, kwa sababu wanajifananisha na malaya, wanajifananisha na wazinifu, wanajifananisha na makafiri, wanajifananisha na watu ambao ni washirikina. Lakini leo maal asafi shadid, ukizunguka nyumba za Waislamu leo hauwezi kukosa mwanamke mmoja wawili wamenyoa nyusi. Na ukiwaambia masala haya, wallahi inakuwa ni mtihani, hata matusi waweza kutukana. Wakati anayezungumza ni Mtume, sio mimi. Mimi nanukuu tu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.